Ebana, Nengatronics anaitwa Billnass, sasa hivi yeye anatamba tu akiwa na kipenzi chake, kitoto chake ambacho watu wengi walikisubiri pia kwa muda mrefu. Na unajua pia hii hapa ni miongoni kati ya zile mimba ambazo zilipigwa madongo sana kwa sababu ya Nandy kuamua kuliweka hadharani tumbo lake, akionyesha confidence ya ajabu kutokuogopa maneno ya waja kabisa. Watu wakasema bwana bwana bwana, hutofanikiwa kujifungua, watu wana macho bwana. Lakini Nandy aliweza kutoa maneno yake, alisema kama unataka kutesti mitambo basi mjaribu, halafu utaona kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Watu wakasema da, Nandy mbona unajiamini hivyo bwana? Niko na story nyingi sana ikiwemo pia juu ya mtoto huyu mpya ambaye Nandy pamoja na Billnass wameweza kumpata. By the way, congratulations mingi sana kwao kwa kuupiga mwingi na kumpata huyu hapa mtoto wao wa kwanza baada ya kucheza cheza sana kwenye maisha yao. Tunafahamu mengi ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha ya Nandy pamoja na Billnass. Shout out zangu kibao ziwafikie wanangu wote ambao mnaitizama Hot Chamber kutokea popote pale duniani. Najua pia kutokea nje ya TZA Tanzania, kutokea Oman kule niko na wanangu kibao sana, bila kusahau Kenya plus 254 niko na ndugu zangu wengi sana ambao tunaenjoy saa hii hapa kuitizama Hot Chamber, bila kusahau UG Uganda, Burundi, Rwanda pale niko na wanangu. Nafikiri time nyingine pia ikiniruhusu nitajitahidi kumention moja moja. Niko na mwanangu pia Moko, yeye anasemaga mimi ndo wa kwanza ku comment, so like zangu ziko wapi? Sawa bwana, nitajitahidi kadri time yangu itakavyoniruhusu, basi next time nitajitahidi pia kuwapa shout out na kumention moko moko kati ya wale ambao mmekuwa mkidropisha maoni zenu mingi sana kwenye TV yenu hii hapa pendwa ya Hot Chamber. Mimi najua tuna enjoy pia pamoja. Sema ukiniambia pia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi itakuwa ina sound poa sana. Nimesema pia kama ni nyumbani kwetu TZA Tanzania, Green City, Rock City, bila kusahau Tanga City, Mtwarani kule Lindini, bila kusahau K Town nini, Swaksini, bila kusahau pia na mikoa mingine kibao ya Tanzania, Moro City, sijui wanangu. So unaweza pia kuniandikia chochote bila kusahau hapa Dizim Dar es Salaam kwa wale ambao mnaitizama Hot Chamber right now. Bwana Nandy tayari yuko na mwanae Nengatronics anatamba bwana. Sema moja kati ya funzo jipya ambalo limetolewa kupitia mtoto wao huyu hapa mpya ambaye wameweza kumpata. Hivi ni mpya wa kwanza huyu bwana. Mtoto anakuwa mpya, mpya ni ile new. Bwana. Sema ni kakike aka wanetu, ni kakike aka. Bwana. Sema Nenga pamoja na Nandy walitujuza kwamba hawakuwa na option kubwa zaidi kwa mtoto ambao walikuwa wanahitaji kumpata. Yaani kwamba labda walikuwa wanahitaji sana mtoto wa kike au wa kiume, lakini walitujuza kwamba yoyote ambaye atakuja kwao ni fresh kwa sababu wamekuwa wakikinzana. Nandy amekuwa anahitaji apate wa kike awe best friend wake, lakini Nengatronics pia amekuwa anahitaji wa kiume awe best friend wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anahitaji wa kwake, na walisema yoyote ambaye atakuja mwisho wa siku inshallah. Kwa hivyo naona kama Nandy kashinda vita hivi. So mzee mzima Nenga sasa hivi amevuna kile ambacho amekipanda kwa muda mrefu. Wote tunafahamu yale ambayo wamewahi kuyafanya ndugu zetu bwana. Jamaa ameruka, so kitoto. Hiyo time imevuja connection yetu kitambo hiyo, so tunakumbuka kwamba hawajaanza hizi mambo leo, lakini leo ndio wameweza kuvuna kile ambacho waliweza kukipanda kwa muda mrefu. Nimezungumza pia kwa niaba ya TV yenu pendwa ya Hot Chamber, Nengatronics pamoja na Nandy, sisi tunawapa pongezi kibao kwa yale ambayo mmeyafanya muda mrefu, lakini kubwa zaidi mmeweza kufunga ndoa. Mchungaji aliwajuza kile cha kufanya baada ya mtoto kuzaliwa, kwa sababu kosa ambalo mliweza kulifanya, mliambiwa kwamba kufunga harusi mkiwa na mtoto hilo ni kosa kubwa sana. Msije mkashangaa kabisa huyu mtoto bwana anaanza kumkubali, kama ni wa kike ndio hivyo anamkubali Nengatronics, anamkubali baba, kwa sababu wameshafunganishwa harusi things akiwa humo tumboni. Kwa hiyo kuna namna ya kwenda kuvifungua hivyo vitu makanisani, madhabahu na vitu kama zile pale. I think tunakumbuka hiyo hapo. Sema fresh, tumegundua pia kile ambacho kilipelekea show ya Nandy Festival kuahirishwa juzi hapa, kwa sababu niliitoa pia hapa hapa kwamba hatakuwepo na Nandy Festival tena kutokana na Sababu ambazo zipo nje ya Nandy mwenyewe. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyoweza kujulishana na nafikiri tulielewana vizuri. Kwa hiyo sababu kubwa tumeweza kuiona, Nandy tayari amekwisha kujifungua, asingeweza kusimama kwa stage akaweza kukiwasha. Nengatronics pia asingeweza kwenda kukihapenisha kwenye tamasha zima la Nandy Festival kwa sababu yupo kusimamia huku mtoto aweze kujifungua. Lakini pia imeonyesha umuhimu wa Nandy kuwa na management kubwa na inaweza kufanya kazi zingine hata kama yeye hatokuwepo. Hili tamasha lingeendelea tu, yeye angeendelea kujifungua na vitu vingine kibao. Fresh wanangu, Taira ama kichaa anachekesha akiwa hatokei nyumbani kwenu. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.